Guys, so it's Sabrina Wangeci again. Mumekuwa mkiniambia mwataka kuona mapishi, kuona mapishi. So leo natengeneza biriani ya jodari. You know jodari? Jodari ni tuna, ndo jodari. Sasa leo natengeneza biriani ya jodari, nawaonyesha step by step. So basically hapa ndani ni jodari, lime salt, salt na masala peke yake, yani Kiswahili style, hakuna spices nyingi wala nini, express express. Kwa hivyo sasa tunakaranga mpaka samaki akuwe golden brown and then ndo tunatoa, alafu tunaenda sasa step ya rojo la biriani. Sawa, stay tuned. Samaki anafaa kukuwa well cooked, eh? Si mambo ya kizungu, mambo ya Kiswahili hapa. Kwa hivyo samaki well cooked. Mambo ya mwaka mpya, lakini mimi sina cha mwaka mpya, ama vipi? Mwaka mpya mbele kwa mbele, sina cha mwaka mpya wala mwaka wa zamani. Leo Jumatano kama kawaida, marungi kama kawaida, tembo kama kawaida, watu watafuta sababu tu za kusherekea. So guys, mtaona hapa nimebadilisha sufuria karai na mafuta mengine. Nitaka kukaranga vitunguu maji na viazi, nitakaranga hapa. Kila kitu cha karangwa kando kando, biriani kila kitu ya karangwa kando kando. Nitawaonesha step by step, msijali. Samaki bado ndo nawageuza, bado kuna batch ya pili ya kukaranga. So mafuta hapa yashakuwa moto, natia vitunguu sasa. Biriani vitunguu vakarangwa hivi deep fried. Sawa, huku nayo kwa wamoto. Mpishi ni hivyo, mumeona mpishi una multitask. Stori za moja moja mpaka saa ngapi? Watu watakula kesho. So multitasking maneno. Haya, the last fish batch ndio hiyo, tumemaliza. So guys, vitunguu vya biriani, msinyime vitunguu, vitunguu vya viwe vingi sana kwenye biriani, ndio biriani yatokea rojo rojo. Msijali, step by step. Haya, vitunguu wafaa uvigeuze geuze. Yaani mwanamke mapishi, mwanamke jiko, mwanamke mume. Ah, mume nkofia. Mwanamke mapishi, mume nkofia, mara upepo ushampiga mume yule ashenda zake. Samaki ambayo ilikuwa nishawakaranga tunaweka kwa sufuria. Msijali kuhusu mafuta, biriani mafuta. Biriani ikikosa mafuta ndo balaa. Biriani mafuta, sawa? So tunaweka hiyo. Kwa nini we fried the fish first? Kwa sababu fish ni laini, si kama nyama. Kama ni nyama hivyo hivyo mbichi na kila kitu ndani, sawa? But since fish ni laini, tunakaranga mwanzo. So basically hii ni dawa ya pilau, saumu, tangawizi. Dawa pilau, saumu, tangawizi. Sawa. Sasa tuta blend tomato. Tomato peke yake itablendiwa. Hizi vitunguu tukizitoa hapa tunazitia hapa direct, tunawasha moto on the low. Moto pole pole, mos mos mpaka hivi. Kitambo moto unaiva huku. So basically hii paste saumu, garlic, tangawizi, ginger na dawa ya pilau. Dawa ya pilau ni zile nzima nzima mnaziblend. Msinunue zile dawa za pilau za supermarket. Zile not advisable for biriani. So vitunguu mpaka viwe brown.
Sitaki golden brown. Golden brown ni za Kihindi. Waswahili paka brown, paka biriani liwe leusi kabisa. Mambo ya Merry New Year, hatuna cha New Year sisi. Mwanzo mimi Muislamu sisherehekei New Year. So umeona kala vile imeanza kuchange. So unatoa hapa, waingiza hapa, watoa, waingiza. Vitunguu lazima zikuwe brown. You guys, mumekuwa mkitaka video ya mapishi, video ya mapishi, haya video ya mapishi ni hiyo. So guys, nishamalizana na vitunguu kama muonavyo, vitunguu, spices na samaki wako hapa ndani tayari. Sasa nakaranga viazi vangu, viazi vangu viive ndo nitie hapa. Si viazi si vingi, maanake hatupendi viazi. Leo mambo nkiteweo. Viazi vikishakarangika hivi twatia hapa na tomato yetu twatia hapa, twabandika moto mdogo mdogo mpaka tomato tu hivi. Hapa tunachoivisha ni tomato peke yake, kila kitu ready. Sawa, nishamalizana na viazi, as you can see that's the result. So sahi natia tomato paste yangu. Basically tomato paste ni tomato nzima na paste ya tomato. Hey ma! Paste ya tomato na tomato nzima. So ndio hivyo tu, alafu unawasha moto mdogo mdogo. Sawa, imekuwa hivi. Hili ndo rojo sasa la biriani. Tutalikoroga kidogo, tulifinike. Guys, sasa hii tuna mix mix, but ukimix be careful, usivurunye vurunye vitu, usivurunye, maanake kila kitu kishaiva. Tuongojea tu tomato ziive, basi chakula kiko ready. You should hear the smell, the aroma. Sijui mambo ya kusema kutangaza upishi, but inaitwa aroma. You should feel the aroma. Yanukia vizuri, yani mkisikia mtatamani. So basically that's it. Hivi ndo rojo limekuwa. So nimeweka hii ndo isishike chini, cause kushika ni rahisi. Tunaona vile imekuwa sasa, rojo liko ready. Nataka kutia mala yangu, maziwa mala, sijui yaitwaje kizungu, curd. So maziwa mala inaitwa curd. So basically rojo ndo lishaiva, bado sasa hii curd ichemke, rojo likuwe ready. Na huku I hope mchele kila mtu anajua kupika mchele. So basically huu ni mchele Sunrise, tushautia kabisa, tushauosha. I think kila mtu anajua kupika mchele, si ndio? Glass 3 tumepika kwa sababu familia yetu ni ya watu kidogo. Maji glass 6, chumvi yako, mafuta kutokote. Haya, mbele kwa mbele. Muhimu ni rojo. Mchele vile mnavyopika kwenu ndo hivyo mtapika. So rojo ndo hilo sasa, nalikoroga koroga kisha ndiache litokote. By the time mala haya yaiva, na huku nako mchele utakuwa ushakauka. Basi that's it. Alafu mtaniona tena wakati nikipakua. Sasa tungojeni tu mala iive, tungojeni tukipakua tuone kutakavyokwenda. So guys, maona rojo hilo, rojo linitokea waoneshe rojo hapa ndani ndo ajue rojo maneno. Alafu rojo huwa latiwa tu kidogo kwenye mchele, kwa sababu ukitia lingi inakuwa mambo bad. Sasa ubaya ngumu kuona nyama ilipo, Na nini ilipo. Kwa hivyo guys, that's it. That's a biryani. No a lot of mafuta, hakuna mafuta mingi, hakuna nini, biriani la Kiswahili. Mchele wangu hauna rangi rangi kwa sababu sijaweka rangi rangi. Anyway, thank you so much. Karibuni. I hope mkiwa na swali lolote mtaniuliza, mkiwa na anything ya kuniambia, you'll just tell me. Thank you so much. I love you guys.